Na baada ya hapo ndo nikapata taarifa kwamba viongozi wetu wameshambuliwa na askari wa jeshi la magereza. Iwavyo vyovyote, ndugu waandishi wa habari, iwavyo vyovyote, matumizi ya nguvu za ziada, matumizi ya nguvu za ziada za kupiga, kutesa na kujeruhi wanawake haviwezi kukubalika mbele ya jumuiya yoyote katika dunia hii, bila kujali ni sheria gani zinazungumzwa, bila kujali ni mazingira gani tendo hili limetokea. Kwamba mnapiga kwa kunuia, wanapiga kwa lengo la kudhalilisha, wanavunja mbunge mkono, tena wakisema sasa na hao waliowachangia wakakuchangie mkono. Wabunge wanamiminiwa maji, wanaoshwa kwenye tope. Mkuu wa gereza yupo, wakuu wa magereza wapo, viongozi wa magereza wapo, na wanashadidia unyama huo kufanyika kwa wabunge wanawake. Hilo tendo tunalilaani kwa nguvu zetu zote. Wabunge hawa wanaosemekana walivamia gereza hawakuwa hata na fimbo. Wanapigwa na wanaume wenye silaha na mabomu, silaha na risasi zinapigwa angani. Mimi nikiwa jela kule zimepigwa risasi, nikiwa shambani zimepigwa risasi zaidi ya 13 za moto. Wanapambana na Halima Mdee, wanapambana na Esther Bulaya, wanapambana na Jessica Kishoa. Hawa ni wamama. Hata katika sheria za magereza wanaoruhusiwa kushughulika na wanawake ni wanawake tu. Lakini hapa wanaume wenye vifua, wenye silaha wengi zaidi ya 50 wanamshughulikia Halima, wamemweka mtu kati.